Baada ya Simba kung'ang'aniwa sare ya bao 1-1 dhidi ya Namungo katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara pale Majaliwa Ruangwa Lindi, kocha msaidizi wa Simba Juma Mgunda amesema ya kwamba baada ya sare hiyo nguvu na hamu yao yote ni kushinda dhidi ya Azam FC. Jumapili mnyama Simba atakuwa na mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Cup dhidi ya Azam FC, mchezo utakaopigwa kwenye uwanja wa Nangwanda Sijaona pale Mtwara. Juma Mgunda amesema kweli wamefeli malengo yao ya kupata pointi 3 dhidi ya Namungo, ila sasa nguvu na akili zao zote wanazielekeza kupata ushindi dhidi ya Azam FC. Nikimnukuu akisema, tumepata sare, jambo ambalo sio baya, japo hatukulipanga hivyo, lengo lilikuwa pointi 3 muhimu. Kwa sasa tuseme tu, pamoja na matokeo haya kuna mengi ya kujisifu, ila kuna mengi pia ya kufanyia kazi kwenye mazoezi. Tunajua mchezo uliopo mbele yetu ni muhimu sana, kwani tunahitaji kupata ushindi na kusonga mbele zaidi. Hivyo tuna kila sababu ya kuhakikisha tunafanyia kazi mapungufu ya leo ili tutimize lengo la kupata ushindi dhidi ya Azam FC. Lakini kwa upande wa Azam FC kupitia kwa kocha msaidizi Kali Ongala ameweka wazi kuwa hawapo tayari tena kuona wakifungwa na Simba kwenye mchezo ujao, kwani wanahitaji sana kuchukua kombe hilo. Kocha Ongala alisema, tunaijua Simba kindakindaki kabisa. Simba ni timu nzuri sana, ila sisi tupo imara na timu yetu. Kuwafunga Simba tumeshajiandaa kila namna ya kucheza nao ili tuweze kuwafunga na kusonga katika hatua ya nusu fainali. Simba imetolewa kwenye ligi ya mabingwa, ila kiukweli tunawapongeza sana kwa hatua walioishia. Kuhusu kucheza na sisi, tunafahamu bado wana morali kubwa, hivyo watataka kucheza kwa nguvu sana, ila tutakabiliana nao hivyo hivyo ili tuweze kutinga hatua ya nusu fainali. Hii ni StartupTV, mwanamichezo popote pale ulipo, sahau kusubscribe ili kupata yale yote mazuri kutoka kwetu hapa.